Babu, hiyo kitambo, zamani sana mwanangu, mi mdogo chalii kabisa. Shule hiyo mwanangu. Tena nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10, Oktoba fulani hivi inaenda Novemba, kama tuko moto moto tunajiandaa ile na kuanza kupiga pepa za final kwa ajili ya kufunga likizo ndefu. Mdogo kabisa mwanangu, niko shule. Ndo ikatangazwa kwamba atakuja mhubiri wa Injili. Alikuwa anatoka kama sio Uingereza, Germany, moja ya taifa hilo hapo. Bwana, kuna mhubiri mkubwa wa Injili duniani atakuja mkoani Tanga, nyumbani hiyo, atahubiri na mkutano utaendeshwa ndani ya wiki nzima, wiki moja. Kwa hiyo kunakuwa kuna ufunguzi, afu kunakuwa kuna siku ya kilele. Na mhubiri yule ni kwamba angepokelewa na wahubiri mbalimbali walioko Tanzania, hususan Tanga, ambapo ndo kama wanakuwa main host, ambao ndo wanamhost kwa sababu si mkutano unafanyikia Tanga, moja ya viwanja vikubwa sana ambavyo vilikuwa karibu na shule niliyosoma. Basi watu tukajiandaa na msukumo ulikuwa mkubwa sana kipindi hicho. Fast forward the story, mhubiri yule akafika bwana. Na siku ya kwanza ya ufunguzi wa mkutano ukafanyika, watu walijaa na mimi mwenyewe nilikuwepo miongoni mwa watu hao waliojaa. Sasa mhubiri yule alikuwa anatoa huduma mbalimbali. Alikuwa anafanya maombi, lakini pia alikuwa anaponya watu wenye shida, changamoto na matatizo mbalimbali, hususani matatizo sugu, na watu walijitokeza kwa wingi sana wenye matatizo. Lakini uponyaji mkubwa jamaa alisema ataufanya siku ya kilele ambayo ilikuwa nakumbuka Jumapili ndo anafunga mkutano. Kwa hiyo siku zote hiyo wiki nzima watu walikuwa wanahudhuria. Si kabla hatujaenda kucheza gozi, tunapitia pale, tunaangalia mahubiri afu tunaenda kucheza mpira fresh kabisa. Fast forward the story again, ikafika siku ya kilele Jumapili hiyo mwanangu, ndo jamaa anafunga mkutano wake wa mwisho. Basi mkutano umeendelea, kikafika hicho kipengele cha kuombea watu wenye shida na matatizo mbalimbali. Wakaanza kupanda mtu mmoja baada ya mwingine. Utaratibu ulikuwa hivi: unapanda, unaombewa, ukishaombewa unakaa pembeni kidogo, then baadaye wakishamaliza kuombea watu wote, anapanda mmoja baada ya mwingine kutoa ushuhuda, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamtatiza, kinamsibu kwa kipindi gani, na sasa amepata huo uponyaji, anajisikiaje. Kwa hiyo shuhuda zilikuwa nyingi mbalimbali. Wale waliokuwa wanatoa shuhuda wengine tunawafahamu, wengine hatuwafahamu. Wakati wanaendelea kupanda, si ndo akapanda kijana mmoja. Kwa kumtazama kijana yule 25 28, anacheza hapo in between hapo 25 28 miaka yake. Akapanda yule kijana, lakini yule kijana alionekana kama ni mtu ambaye ana ulemavu wa macho, yani haoni. Basi kijana yule alikuwa amesindikizwa na mwenzake ambaye ni kijana pia kama yeye. Kwa hiyo kukawa kuna conversation hapo kati ya yule mhubiri mkubwa ambaye ni huyo jamaa wa kimataifa ya nje. Sasa the way ambavyo anaongea kwa lugha ya kigeni, anakuwa na translator wake ambaye ni mbongo. Then yule translator naye anakuwa anaongea na huyu, yani inatoka kwa mhubiri mkubwa inakuja kwa translator, then inakuja kwa huyu chawa wa mgonjwa. Sasa unajua mgonjwa naye ana chawa wake, yule jamaa ambaye ndo anamsindikiza. Samahani kwa lugha hiyo ya kuita chawa ili tuelewane. Kwa yule chawa ndo anaelezea tatizo la huyo jamaa aliyepanda. Kwa hiyo maelezo yao alikuwa huyu jamaa toka azaliwe hajawahi kuona. Kwa huyu jamaa ana ulemavu wa macho, yani ni kipofu kwa lugha nyepesi na rahisi. Toka kuzaliwa kwake huyu jamaa ni kipofu, hajawahi kuona. Kwa hiyo hilo swala limekuwa likimpa tabu na amekuwa haishi kwa amani. Tumemleta kwenu ili apate maombezi kwa sababu tunaona upofu wake sio wa hali ya kawaida na tushajaribu hospitali zote tumeshindwa. Akaelezea ka hadithi fulani kama mapambano aliyoyafanya sehemu mbalimbali kutafuta huduma ya kumfanya jamaa aone pasi mafanikio. Sasa leo amesikia kuna mhubiri amekuja anaponya watu na wanasoma maandiko matakatifu kwamba vipofu waliweza kuona na viwete waliweza kutembea na viziwi wakasikia, mabubu akaongea. Basi wacha waje kujaribu na huduma hii, pengine ndugu yao anaweza akapata hiyo nafuu na akaendelea kuona kama wenzake wanavyoona. Walielezea vizuri kabisa kwa kweli. Maombi yakaanza, jamaa akaombewa sana sana. Yule jamaa aliombea kwa sababu yule jamaa, yani yule ndo alitengeneza story kubwa ya huo mkutano wa Injili uliofanyika miaka hiyo, kwa sababu kati ya watu waliopanda pale juu wenye matatizo, yule jamaa ndo alionekana na tatizo kubwa. Sasa kwa nini alimake story? Wakati maombezi yale yanaendelea, yale maombezi yalichukua kama 45 minutes, dakika 45. Wakati yale maombezi yanaendelea, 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 ghafla bin vu, pasipo kutegemea, uwanja mzima ulishangaa baada ya yule mtu kuweza kuona.
Yule jamaa aliwekewa mkono kichwani, ule mkono ukatoka kichwani akawekewa usoni. Yule mhubiri wa injili huyo wa kimataifa alikuwa anaomba kwa hisia kali sana. Yule jamaa from nowhere akapiga kelele, akashout, alafu tukaona macho yake yamefunguka. Kulikuwa kuna big screen zinaonyeshwa, kwa hiyo tunaona kabisa macho yake yamefunguka. Uwanja mzima ulilipuka kwa shangwe, kelele, vigelegele, nderemo, vifijo. Watu wote walikuwa hawaamini kama yule jamaa ameweza kuona. Mchungaji yule jamaa anayehubiri injili akawa ana sweat, anachukua leso anafuta jasho. Uwanja mzima ukawa umepagawa, watu wamedata, kila mtu anashangilia. Mhubiri wa injili akamwambia yule jamaa, sasa unaona? Jamaa akasema ndio naona. Sasa unaona? Jamaa akasema ndio naona. Mhubiri akamwambia soma pale. Kulikuwa kuna bango kubwa ambalo limeandikwa kwa herufi kubwa, wamezibold yani zile herufi, na ndio ilikuwa jina la campaign, yani ilikuwa ndo nini slogan, kauli mbiu ya hiyo campaign ya mhubiri yule. Jamaa akaambiwa soma hapo. Jamaa akasema pameandikwa Jesusi alive. Watu walicheka sana uwanja mzima. Yani kulitokea vitu vile, watu walicheka na wengine wakaendelea kushangilia. Yani kukaa kama hakueleweki, watu wanashangilia au wanacheka, lakini kwa furaha. Jamaa alisoma akasema pameandikwa Jesusi alive. Akaambiwa rudia tena kusoma, akasema pameandikwa Jesusi alive. Mimi nilikuwa nimekaa sehemu na wanafunzi wenzangu na washikaji zangu. Kiukweli ni mimi peke yangu ambaye sikucheka wala kufurahia. Niulize kwa nini? Yule jamaa akisema Jesusi alive alikuwa anamaanisha pameandikwa Jesus alive. Sasa anaonekana ni mtu ambaye hana elimu, pengine ndio maana ameshindwa kujua hii ni Jesus alive. Yani ameisoma kibongo ile kabisa kimaskani, Jesusi alive, baada ya kusema Jesus alive, na ndipo palivyokuwa pameandikwa. Sasa watu wengi walicheka kwa sababu ya the way alivyotamka hiyo Jesusi alive, kwamba si unajua ile yani kibongo bongo, badala ya tebu kasema table, obvious watu watacheka. Kwa hiyo kulikuwa kuna vicheko vya aina mbalimbali. Kuna watu walicheka kutokana na uwezo wake wa kuona na kuweza kutambua yale maneno yaliyoandikwa, na wengine walicheka kwa sababu ya hicho ambacho amekifanyaje, amekisema, kwamba amekitamka kibongo bongo. Mimi sikucheka wala sikufurahi. Unajua kwa nini? Miongoni mwa watu tuliokuwa nao akaniuliza kwa nini sifurahii wala sijashtushwa na hilo tukio. Mimi nikamwambia kaka, tumepigwa. Unasemaje mkato? Kaambia hapa tumepigwa. Kivipi? Nikamwambia huyu jamaa historia yake inasema kwamba toka azaliwe hajawahi kuona. Kwa mimi uelewa wangu, sasa mtaniambia kama nimekosea au sijakosea. Mimi ninavyofahamu, yani kitendo cha wewe kujua hiki ni kiti, hili ni chungwa, kama hili naolemenya, hili ni embe, hii ni nyumba, hili ni gari, ni kwa sababu tumeviona. Na huoni kwa kifaa kingine chochote mwilini zaidi ya macho. Kwa hiyo kama huna macho huna uwezo wa kuona kitu, maana yake huna uwezo wa kutambua. Tunaweza kuongea na kukitaja kitu kwa sababu ya kusikia. Unapozaa mtoto, mpaka mtoto aweze kusema mama, baba, njaa, maji, ni kwamba amesikia nyie mkiita hivyo. Ndio maana kwa mimi uelewa wangu naweza nikawa sahihi au sio sahihi. Mimi najua ukizaliwa kiziwi, obvious utakuwa bubu. Anyway, kiziwi lazima awe bubu, lakini bubu sio lazima awe kiziwi. Kitu kama hicho, kiziwi lazima awe bubu kwa sababu kiziwi hasikii. Kwa kama hasikii hawezi kutambua vitu. Vitu tunavyovizungumza, tunavyovitamka, tunavitamka kwa sababu tunasikia. Okay, hichi kinaitwa kiti, ndio maana kesho tunasema kiti. Kwa hiyo usiposikia kama kinaitwa kiti huwezi kuzungumza. So obvious kiziwi ni bubu. Sasa back to the story yetu. Yule jamaa alizaliwa haoni. Kwa hiyo kama alizaliwa haoni ni kwamba maisha yake yote hajaweza kuona. Kwa hiyo hajui, mimi imani yangu nahisi hajui huyu ni msichana, huyu ni mwanamke, huyu ni msichana, huyu ni mwanaume, huu ni mpira, haya ni mawe, huu ni mchanga, hajui kwa sababu hajawahi kuona. For the first time ndo ameona akiwa na hiyo 25 au 28 miaka hiyo. Sasa kama ameona, amewezaje kutamka lile neno? Amejuaje kama pale pameandikwa Jesus alive? Yaani yule kakosea mara mbili. Kwanza, yani sio nisemeje, yani kwamba kakosea jinsi ya kulitamka, lakini pia kalipatia kwa sababu kashajua ile ni J, ile ni S, ile ni L, ile ni V. Kajuaje ile ni J, ile ni L, ile ni V wakati toka azaliwe hajawahi kuona? For the first time pale ndo kaona. Nikawageukia wenzangu kaambia hapa tumepigwa. Unajua hii story inatufundisha nini?
Unaweza ukaniambia hii story inatufundisha nini? Tafakari.